Meneja, ngoja nikafanya hivyo kama itawezekana. Usijaribu, wewe nenda kafanye. Ukifeli nenda kalime viazi Njombe. Hata kugema Ulanzi nitaenda meneja. Mama, mbona wewe huli viazi vya kutoka Njombe unamwacha wale baba peke yake?
Unavitamani?
Keleleni. Nimeuliza tu. Dada mwambie basi.
Baba, kaka anataka kwenda Mexico, si ndio hivyo kaka?
Ndiyo baba. Ujue Mexico ipo kama Njombe, haina tofauti na Njombe baba. Amesikia au? Dada tufanyaje sasa?
Baba, unakumbuka kaka alikuahidi iPhone 16?
Ehe, umenikumbusha. Mwezi wa kwanza baba nikipata mshahara nitakununulia iPhone baba. iPhone, iPhone. Uninunulie mimi simu inayonyonya damu ya nini?
Baba Viki, usikilize watoto wanachotaka. Ujue hata mtoto wako alikununulia sabufa.
Sabufa? Yaani mwanao ananinunulia maredio baada ya kuninunulia mbolea ya viazi. Shambani yenyewe haji, anakuja tu mdogo wake huyu Sala.
Baba ni kweli, lakini baba na mama mjue kaka ameshapata kazi. Naomba ni mruhusu.
Kazi? Je, shambani na ng'ombe unamwachia nani? Sijui niwape laana gani.
Ah, baba, nitamshauri kaka atafute wafanyakazi wa ng'ombe na shambani. Si ndio hivyo kaka?
Mama wewe. Ndiyo baba na mama, nitatafuta wafanyakazi wawili wa shambani na wa ng'ombe na nitanunua madawa ya ukungu viazi visiharibike. Lakini
kaka anatupanga tu.
Baba Viki, wewe una akili timamu, hebu ufikirie. Anaongea ujinga tu. He baba, kwa hiyo ulizaa mjinga. He, wewe kiberiti.
Na mimi mjinga.
He. Dada unaongea nini? Nadhani mlinielewa baba, nilimaanisha nikipata kazi nitapandishwa cheo. Kwa hiyo baba, naomba uniruhusu unipatie baraka niende. Ah, mmesikia? Kuna kitu nimekifikiria. Nadhani utakuwa umekubali baba. Nimekubali. Ha? Ila kuna masharti. Dada asante. Baba nashukuru kwa kunikubalia, ila sitaki masharti yako. Wewe mtoto umelaaniwa. Muuza bangi mambo. Umekuja kumuuzia nani bangi huko? Namuuzia mamako.